Dozen Selection.
Nchi nyingi zimeanza kuvaa barakoa. Ninyi ni mashahidi katika vyombo vya habari. Nchi hizo ndizo zinaongoza kwa watu wengi kufa, wengi, maelfu. Sijasema msivae barakoa wala msinikoti vibaya, lakini kuna barakoa zingine sio nzuri. Nataka niwaambie huu ndio ukweli. Mtaletewa barakoa zingine ambazo ndizo zenye matatizo. Mimi ni kiongozi wenu, ninajua mengi. Ni lazima niwaambie ukweli. Ukitaka kuvaa barakoa, kavae zilizotengenezwa na Wizara ya Afya. MSD wanatengeneza barakoa. Ukishindwa za namna hiyo, shona yako mwenyewe. Nawaambia ndugu zangu, mimi ni mwenzenu, ninaifahamu hii ni vita, na ndiyo maana mtaona wagonjwa wengi ambao wameathirika na magonjwa haya ya korona wako mjini. Ninayasema haya sio kwamba mimi ni mtiifu sana au mwaminifu sana au kwamba mimi sio mzambi. Tutaokolewa kwa neema. Ninawaomba, serikali haijazuia barakoa, lakini tuwe uangalifu katika kuchagua barakoa ipi ninavaa. Tutaangamia. Msifikiri tunapendwa mno. Vita ya uchumi ni mbaya, na ndio maana nawapongeza watu waliovaa barakoa za kujitengenezea wao. Ninamwona mama pale amevaa ya kitenge, hongera sana mama. Hizi tunazozinunua madukani tunajiua wenyewe. Ni lazima niliseme, watatukana, lakini nina wajibu wa kusema ukweli. Hebu tutaje ni nchi gani ambayo haijafa watu na korona? Maelfu wanakufa. Kuna nchi iliwahi kupoteza watu 3,000 kwa siku moja, na wanavaa barakoa, saa nyingine wanavaa mbili mbili. Sisi tuchukue tahadhari za kiafya kama ambavyo zinatangazwa. Tumtangulize Mungu, lakini pia tutafute mbadala, ikiwa ni pamoja na kujifukizia. Wapo mimi hata wasaidizi wangu wengine wameshaugua, mimi watoto wangu wameshaugua, wapo wadogo zangu wameshaugua na wakapona. Ni kumtanguliza Mungu na kuchukua tahadhari, lakini pia kujifukizia, msikuzalau. Kuna dawa inaitwa Bupiji, watu wamepona mpaka kwenye mahospitali wametumia hiyo dawa. Kuna Covido, kuna dawa za kila aina wanazitumia Watanzania. Ninawaomba ndugu zangu wa Kristo na ndugu zangu wa Tanzania, tutoe hofu ya korona, tutapita. Mimi hawa wasaidizi wangu mmewaona wamevaa barakoa, kwani najua leo wamelala na nani nyumbani? Ninajua wamekutana na wakina nani nyumbani. Lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu. Mungu akiamua, hata bila korona utakwenda.